Lion ni short anaitwa Heart, die hard wa serikali na Ruto na Baba Raila na Wakenya. So kwa hivyo mimi nasema hivi, unajua Maina Njenga yeye ni kiongozi, na napenda kuwarudisha kwa historia sana ya Maina Njenga. Maina Njenga katika ile serikali ya Kibaki, Maina Njenga walimshutumu kwa mambo mengi sana, na Michuki akiwa yeye ndo Minister of Interior. Maina Njenga tukiangalia vijana waliuawa. Hata nakumbuka kuna kijana aliuawa pale town kwa duka, wakisema wakimshutumu ni Mungiki. Maina Njenga amepitia changamoto nyingi sana. Kwa hiyo serikali ilikuwa serikali ya Kibaki. Maina Njenga alipigwa risasi 12, lakini tunamshukuru Mungu, Maina Njenga hakukufa hiyo wakati. Maina Njenga ukiangalia yeye ni mtu mstaarabu, na mimi ndo kwa maana nasimama nikisema Maina Njenga anatosha kukuwa kingpin wa mlima. Wakati Uhuru Kenyatta atakapokuwa anaretire kukuwa kingpin, sioni mwingine mwenye shupavu na sioni mwingine mwenye ameshika ground na sioni mwingine mwenye ana sauti ya kuzungumza kama Maina Njenga. Maina Njenga ni kiongozi, na ndo kwa maana tunasema hivi, hatuchagui bora kiongozi, tunachagua kiongozi bora. Na ndo kwa maana mimi nikisimama hapa hivi ninasema Maina Njenga yeye ndio kiongozi. Nikiwarudisha ile wakati mke wa Gachagua huyu mwenye alimpichiwa huyu, tunaona mke wa Gachagua ni pastor, Maina Njenga ni bishop. Ukiangalia Maina Njenga ameenda pale kusaidiana na pasta mwenzake, kwanza yeye anamzidi, lakini mke wa Gachagua maana ako na roho nyeusi kama ya bwana yake, anatoka anaanza kusema ati Maina Njenga amekuja kuharibu mkutano yake. Tangu lini nyumba ya Mungu ikagawanyika? Tangu lini pasta na pasta wakapigana? Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi, mke wa Gachagua kama yeye anafanya mambo ya kanisa, afanye ya kanisa, atoke kwa siasa. Bwana yake yeye ako kwa siasa, mama ni mhubiri. Wewe ndio upige magoti uone kama bwana yako atakuja kukuwa president, but mimi sioni hiyo, itakuwa ni ndoto ya mchana. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi, tumeona Gachagua wakati Maina Njenga ameletwa kwa serikali, Gachagua amekuwa na roho ingine mbaya sana. Mimi naona kwa maana nawaambia Gachagua yeye yake si kisiasa, ya Gachagua yake ni personal. Ukiangalia vile Gachagua anaongea hata kwa Ruto, ukiangalia vile Gachagua anaongea hata kwa mtu kama Maina Njenga. Wacha nikuambie, unaona Gachagua akipewa tu nafasi hivi hivi na Ruto anaua, sikudanganyi. Huyo mtu si mtu mzuri, na ndio kwa maana Kimani Ichung'wah akasema Gachagua kuna roho nyeusi kama ya shetani. Gachagua is not a good person. Na esi ana leadership. Gachagua is just a businessman. Gachagua is a dictator. Gachagua ukiangalia wakati huko usaidia huko Molo, chenye Gachagua alifanya, Gachagua anarudisha ile udikteta, ukiana ameileta mpaka kwa familia. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi, Maina Njenga yeye ndo mwanaume, yeye ndo mwanaume mwenye watu wanaweza jiga kwake. Na mimi naambia watu wa mlima, msifikiri ati vile Gachagua alitolewa ati sasa mlima. Tuko na Maina Njenga. Maina Njenga ukimwangalia, hata Maina Njenga hata akikuja hapa Jacaranda anapokewa. Maina Njenga hata akienda Nyanza anapokewa. Maina Njenga everywhere. Kama mimi ni Mluya, lakini bado mimi ninasema Maina Njenga hata akisimama rais ndampea kura. Kwa sababu gani? Ukiangalia ule jamaa ana roho ya ustaarabu. Hata naweza kuonyesha picha yake. Ako smart, eh? Ni ako na roho ya ustaarabu sana. Kwa hivyo mimi nasema hivi, watu wa mlima muache kupayuka payuka, kubweka bweka, wachaneni na hiyo. Kiongozi tayari alishazaliwa kwenyu, ni vile hamjafunguliwa macho, mumekuwa vipofu kwa Gachagua. Ati Gachagua nimemuona Karen, ati sasa pia anapanga chama. Ati Gachagua anataka ati anajaribu kuleta sijui anaokota ingine inajiitwa Matiang'i yenye imeuaua vijana wakati wa nini wa maandamano. Anaenda anaokota ingine sijui inaitwa nani, ingine inapayuka payuka inajiita PK Salasya, inapayuka payuka kama mwanamke mwenye amepigwa kuni nyuma. Inakuja kupayuka kwa president. Wacha nikwambie PK bwana, huyu ni rais bwana, na ile kitu sisi tunakwambia PK, hiyo mdomo yako tutaishona, na kama hutaweza kunyamaza, rais alisema atakunyorosha na atakunyorosha. Kwa hivyo mimi nikiangalia ile kikundi ilikuwa hapa Karen, ile ni PR, ile hakuna Ati Gachagua, ati ukiangalia mtu kama Kalonzo mwenye amekuwa katika, yani Kalonzo ameshaikuwa naibu rais, anataka ati Gachagua kwa remote yake. Kalonzo bwana, wacha kushusha chini Wakamba. Wewe ni mtu sahihi, hata wewe ndio ungekuwa opposition leader. Wewe umebaki unabweka bweka, unashikana Martha Karua. Martha Karua hata ukiangalia mahali anatoka MCA ni wa UDA. Chama yake iko na jina gani? Eh? Kazi yake ni kuvaa tu vitenge zenye alipata kwa Azimio. Mimi ile kitu mimi nasema hivi, kuna wale viongozi ukiangalia unaona huyu kiongozi anakupeleka mahali, na kuna ule kiongozi ukiangalia hata unapindua mgongo unarudi mahali umetoka. Kwa hivyo mimi ile kitu nasema hivi, Maina Njenga ndio kiongozi ambaye mimi naona, na mimi nafurahia Maina Njenga kukuja kushikana na Ruto. Maana Ruto, ukiangalia Ruto yeye wakati ameshikana na Maina Njenga ndo unaona sijui nini nini nini. Wacha nikwambie, ukiwa mwanasiasa usikuwe na ile roho ya ushetani, ati roho unataka tu ufight mwenzako. No, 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 no. Na ndio kwa maana mimi nasema Gachagua yeye mwenyewe kutoka serikalini alipanua mdomo wake akatukana mama zetu pale kwa pale, dada zetu wenye wanafanya bidii, akawaita malaya. Gachagua amezaa watoto wasichana, ana wajukuu wasichana, sijui naye watawaita aje, eh? Kwa hivyo ile kitu si tunasema hivi, what you plant is what you sow, chenye umepanda ndicho utavuna, eh? Gachagua akasema ati ako na share kwa serikali, akatoka. Sasa hiyo share yake sijui ilienda wapi. Gachagua akasema ati yeye ameenda kuchunga State House Raila asiingie. Sasa hii Raila mpaka hata sasa mwenye alikuwa anachunga asiingie ameshikana na Ruto, naye Ruto ndio amemkampenia mpaka AU. Sasa Gachagua miba yenye aliweka yeye mwenyewe ndio inamdunga kwa sasa, inamdunga. Na mimi naambia watu wa mlima, wachaneni na huyu mtu. Nikiwaambia Gachagua ako na laana ya Mama Ngina, na ndio unaona wakati alipoingia tu kwa ile kichaka, akaenda akaiba kondoo za Mama Ngina, akaenda akakunya pale na akakojoa pale na vijana wake, na ndio unaona ile laana imtoki. No, no, wacha nikwambie, curse without cause can't land, but because alicause, that's why imeland juu yake, imeland juu yake. Ndio mimi nasema mke wake ni pastor, ende uwekelee bwana yako, uende ununue ma anointing mpaka ununue supermarket yote, aweze uweze kuvunja hiyo curse. Maybe juu alikuwa anasemanga Raila amelaaniwa, kumbe mwenye amelaaniwa ni yeye triple, eh? Amelaaniwa kabisa. So kwa hivyo mimi nasema hivi, watu wa mlima muache kubow down kwa Gachagua. Gachagua yeye hana chochote, hana chochote. He's just a businessman. But Gachagua politically is dead. Leadership is dead. Gachagua sijui mimi nitamfananisha na nini. Ni kama umeua umbwa alafu umeizika alafu tena unaenda kuifufua alafu una expect ikimbize mwizi kwa boma. Ai bwana, haiwezi. Hiyo ni kitu imekufa na ikasaulika. So kwa hivyo mimi nasema hivi, mimi Gachagua tuachane na kitu inaitwa story inaitwa Gachagua. Mimi nasema Maina Njenga yeye ndo mwanaume na yeye ndo mwanaume, na Maina Njenga vile ako hapo na Ruto, mimi ninaona.